This is KTN News.
Naam, karibu tena mtazamaji, kama nilivyokuelezea tumekuwa katika wiki ya pili ambapo tumekuletea taarifa kwa njia moja kwa moja kuhusiana na kura zile za mchujo zinazoendelea katika maeneo mbalimbali. Ilianza wiki jana siku ya Jumatatu na hadi hapo kesho, yani tunapozungumza hivi sasa, chama cha Jubilee pia kinajiandaa kuandaa kura zake za mchujo kuanzia hapo kesho katika kaunti 21 kama walivyosema siku ya Ijumaa, alafu tena waendelee wiki ijayo katika ile kumalizia. Wakati huo pia siku ya Jumamosi kutakuwa pia na kura za mchujo ambazo zitakuwa zinaangazia sana ukanda wa pwani ya Kenya, zile ambazo zilikuwa zimeahirishwa. Kwa hiyo pia itakuwa ni wenye kuletea taarifa hizo. Kando na kuletea taarifa hizi, mtazamaji, pia kumbuka tuna Tume ya Kitaifa ya Utetezi wa Haki za Kibinadamu, tume ambayo imechukua jukumu lake katika kuhakikisha pia wao wanaangazia kile kinachoendelea katika kuangalia ukiukaji wa haki zako wewe kama mpiga kura popote pale ulipo. Wamekuwa mashinani wenyewe wanavyotuambia, na leo mapema leo asubuhi walitoa ripoti yao kuhusiana na kile ambacho kinachoendelea, na kuna baadhi ya makosa ambayo wameweza kuyaona pale. Hivi sasa nawasiliana naye hapa katika studio zetu naibu mwenyekiti katika tume hiyo ya kitaifa utetezi wa haki za kibinadamu George Morara. Asante sana kwa kuweza kufika siku hii ya leo.
Asante kwa kuwa nami. Asante, asante.
Leo mmetoa ripoti yenu kuhusiana na shughuli ile ya mchujo inayoendelea hivi sasa hapa nchini Kenya, na mumeweza kupambanua kwamba kuna makosa fulani ambayo mumeona. Lakini kwanza kabla ya kwenda kwenye ripoti, sheria inasema nini, katiba inasema nini katika kuwapa nyinyi jukumu la kuangazia kura hizi, hata kama iwe ni kura zile za uchaguzi mkuu?
Naam, Bwana Manzu, ulivyosema kwamba sisi ni Tume ya Kitaifa ya Kutetea Haki za Kibinadamu. Tume hii imetambulika kikatiba, iko katika ibara ya 59 ya katiba yetu, Article 59, na pia imetambulika kisheria ambayo iliundwa na sheria tunayoita the Kenya National Commission Act ya 2011.
Ndio. Naam.
Na katika hiyo sheria ukiangalia katika sehemu ya 8 ya sheria hiyo imetoa mpangilio wa majukumu yetu ambayo mojawapo ni kuhakikisha kwamba haki za Wakenya wote zinalindwa na haki za kupiga kura, kuwateua viongozi ni jambo ambalo limetambulika kikatiba.
Ndio. Viongozi. Aha.
Ni jambo ambalo sisi kama tume tuko katika mstari wa mbele kuhakikisha kwamba tumelilinda, na ni jambo ambalo tutalihifadhi kulingana na misingi ya katiba yetu, kulingana pia na ile tunayoita act yetu ambayo imetupa uwezo wa kufanya kazi hii.
Aha. Ndio maana mkatoka kuanzia Jumatatu mlituma maafisa wenu katika baadhi ya maeneo ambayo yanaendelea na kura hii ya mchujo. Mumepata kunaendelea nini katika zoezi zima?
Naam, kidogo tu ningependa kuwajulisha watazamaji kwamba sisi kama tume tumechukulia jambo hili la mchujo kwa uzito kabisa, na sio mara yetu ya kwanza kufanya hivi, sababu chaguzi zote ambazo zimekuwepo tangu referendum ya 2005 tumekuwa pale kuangazia kwamba haki zinalindwa.
Ndio, ndio. Aha.
Na ulivyosema hivi karibuni tuliweza kuwatuma maafisa wetu pale, maafisa 84 katika kaunti 29 ili kuweza kutathmini ni vipi mambo yanaendelea pale. Na kwa sasa hivi tumetoa ile tunayoita preliminary report ya ripoti ya awali, na katika hii ripoti ya awali kuna mambo ambayo yameibuka ambayo kidogo tusipofanya yale mnayosema, tusipoziba ufa labda tutajenga ukuta na lazima yarekebishwe.
Ripoti ya awali. Ndio. Tajenga ukuta. Aha, lazima rekebishwe.
Na baadhi ya mambo haya ni kwamba kuna kuzidi kuongezeka kwa visa vya ghasia ambazo zinachangiwa kisiasa, na hili ni swala ambalo tumeliangazia ama tumeweza kupata ripoti kutoka sehemu mbalimbali. Na suala hili pia haswa wale wagombeaji ambao ni wa kike, women candidates, wameweza kupata pigo katika suala hili katika kaunti kama vile Samburu, Kakamega, Kiambu, Uasin Gishu na Nairobi. Pili, imekuwa ni jambo la kuonekana waziwazi kwamba vyama vya kisiasa labda vilikuwa havijatia mikakati kambambe kuhakikisha kwamba viko tayari kufanya mambo ya mchujo.
Havikuwa vimejiandaa vyema zaidi katika zoezi hili.
Havikukuwa vimejiandaa vyema, licha ya kwamba Kulikuwa na notice ambayo ilitolewa na IEBC ya mapema.
Ya mapema. Ndio, ndio, ndio.
Sasa ni kana kwamba kuna wanafanya uchaguzi wao wa mchujo ni kama ni suala la kisadfa ama ambalo limefika tu kwa ghafla hivi.
Ndio, ndio.
Na hiyo imechangia kwa visa vingi ambavyo tumepata kuna baadhi ya wagombeaji ambao majina yao hayako katika orodha.
Hayakupatikana, kwa mfano Nakuru Magharibi pale.
Nakuru West ya pale hivi kuna pili pia kumekuwa na suala la baadhi ya vyama actually kutokuwa na orodha halisi, ile political parties register ambayo inatambulika kisheria ya wanachama wake, na wengine kutumia mbinu mbadala kama tulivyopata hapa hivi kwamba kama ukiangalia hapa hivi ni chama cha mashinani ambapo hawana orodha ya rasmi, lakini wanawaeleza wale ambao wanafika katika vituo vya kupiga kura kwamba wajisajili pale moja saa hizo, halafu
Ndio, ndio, ndio. Ya wanachama wake. Aha. Chama cha mashinani. Ndio. Orodha ya wanachama. Ndio. Kama wanajisajili saa hizo, wanaweka majina, nambari yao ya kitambulisho, nambari ya simu na anatia saini, ambayo jambo ambalo limekiuka sheria.
ambayo inakiuka sheria zetu, ambayo inakiuka, naam, sheria za, yes.
Aha. Ni makosa gani mengine ambayo pia mliweza kupatana nao kando na swala la ghasia na usajili kuchelewa, ama mliweza si tulitangaza upande wetu kwamba baadhi ya sehemu kuna vituo vilianza kupiga kura kuchelewa kwa sababu unakuta vifaa vilichelewa. Je, mambo kama haya mliyapata huko?
Naam, kuna kituo kama kile ambacho kiko kinachoitwa Keekonyokie Primary School ambapo pia hapana, ni sehemu za Umasaini, nafikiri ni Kajiado.
Aha. Huku ni sehemu za Nyamira? Wapi? Kajiado.
No, ni Narok, Narok, ni Narok, Keekonyokie, ambapo kulikuwa na shida za mambo ya vituo kufunguliwa wakati ambapo vimechelewa kabisa.
Aha. Aha. Aha.
Suala lingine ambalo tumeweza kuligundua pale ni kwamba kwa sababu hapakuwa na orodha rasmi, labda visa tulivyoshuhudia kama vile vya Teso North na Teso South hivi kwamba ambapo wagombeaji walichukua orodha ya jumla ya IEBC na wakaifanya yao, wameweza kutumia ile orodha na kusema kwamba wamefanya uchaguzi ambayo pia ni kinyume cha katiba na za sheria za uchaguzi.
Ndio. Uchaguzi. Sheria. Lakini si inaruhusiwa kutumia orodha kama ya tume ya uchaguzi nchini?
Kuna mpangilio inaruhusiwa, kwa sababu mpangilio ni kwamba vyama vyote ni lazima vijulishe tume ya uchaguzi nchini na pia afisi ya vyama vya kisiasa, Registrar of Political Parties, kwamba hawa ndio wanachama wetu na hizi ndio nembo zetu ambazo tutatumia, na ili waweze kuwa na orodha yao ya kikamilifu.
Aha. Ndio.
Kwa hivyo sio kwamba hakuna mpangilio, kuna mpangilio kwa sababu wale ambao vyama vya kisiasa vitawawakilisha kama wanachama wao ni wale ambao tayari wamesajiliwa na IEBC.
Aha.
Kwa hivyo ni lazima kwamba wasichukue tu orodha yote kwa jumla, lakini waseme baadhi.
Ndio.
Kwa mfano sasa kama Teso North, kama kuna watu ambao wamesajiliwa pale 44,000, baadhi yao URP watueleze wafuasi wao ni wakina nani, ODM wafuasi wao ni wakina nani, lakini isiwe kwamba wawe ni zaidi ya wale ambao wamesajiliwa kirasmi kama wapiga kura na IEBC.
Kirasmi. Sawa, makosa haya ndio ambayo mmeyapata mkiwa katika mashinani kule wakati munaangazia zoezi hili linavyofanyika, na katika baadhi ya mapendekezo labda mnapendekeza nini katika makosa ambayo yameweza kujitokeza? Mmetaja makosa matatu muhimu, mmependekeza nini kama tume?
Kwa sasa hivi sisi tunasema kwamba shida sio kutokuweko kwa sheria, shida ni utekelezaji wa sheria zilizoko, kwa sababu ukiangalia swala haswa swala la ghasia, sheria inayotoa hatia za uchaguzi ambayo tunaita Elections Offences Act imeashiria kinagaubaga katika sehemu ya 11 section 11 kwamba ikiwa kuna wale ambao watazoa rabsha ama ghasia, basi wachukuliwe hatua za kisheria, wapigwe faini na pia wafikishwe mahakamani.
Aha. Ndio.
Kwa hivyo kwa sasa hivi moja ya pendekezo ambalo tunalolitoa ni kwamba inspekta mkuu wa polisi akishirikiana kwa pamoja na kiongozi wa mashtaka ya umma, Director of Public Prosecutions Bwana Keriako Tobiko, na washikadau wengine wa taasisi tofauti za usalama wahakikishe kwamba wale ambao kwa njia moja au nyingine wanazua rabsha ama ghasia wamechukuliwa hatua kwa mujibu wa sheria zilizoko ambazo hatuna uhaba wa hizo sheria.
Ndio. Aha. Hiyo peke yake ndio pendekezo kuu ambalo mmetoa kutokana na makosa haya.
Hilo ni pendekezo la kwanza.
Aha.
Pendekezo la pili ni kwa vyama vya kisiasa hivi kwamba viwajibike na vijue kwamba wale ambao, kwa sababu kuna ile ambao kwa sasa hivi tunaita Political Parties Dispute Tribunal ambayo imetoa nafasi ya migogoro yoyote ya kisiasa baina ya wanachama watumie njia ambazo ni za kisheria.
Ndio, ndio. Aha. Inatatuliwa pale.
Ikiwa kuna pale ambapo wamezozana, watumie lile jopo ambalo kwa sasa hivi limeundwa pale hivi.
Aha.
Pili, tungelipenda kuwahimiza hawa wote ambao wanagombea nyadhifa mbalimbali za kisiasa, wagombezi, kwamba la muhimu ni kwamba sisi kama nchi tutasalia kuwa hapa hivi.
Wagombezi. Ndio.
Uchaguzi sio jambo ambalo ni kana kwamba tunajitayarisha katika vita kwa njia moja au nyingine.
Ndio.
Vita ambavyo tutafanya viwe ni vita vya kutumia ballot na sio mawe ama mambo mengine ambayo yataleta shida katika siasa zetu za Kenya.
Kauli yako hapo umeitoa kidogo, msisitizo wake ni kama rais pia ameweza kuzungumzia swala hilo la hatua za sheria zichukuliwe kwa wale ambao watakaokuwa wanazua rabsha wakati ambapo Jubilee nao pia inajiandaa hapo kesho. Hivi Jubilee inaingia sasa, maafisa wenu pia watakuwa wanaangazia kile kinachoendelea katika Jubilee ama ndo mshamaliza kazi na ripoti hii?
Hatujamaliza kazi, nilivyosema ni ripoti ya awali.
Ndio.
Kwa sasa hivi tunayofanya ni kwamba wale maafisa ambao tumewatuma katika hizi kaunti 29 wanafanya ile ambayo tunaita kuangazia mambo ya uchaguzi wa mchujo. Maafisa wale wale watasalia pale pale ambapo tutakuwa na uchaguzi mkuu Agosti tarehe 8 na pia baada ya uchaguzi. Kwa hivyo kuna hizo awamu tatu ambazo maafisa hao wataangazia.
Ndio.
Tuko tayari kabisa na maafisa wetu wako katika sehemu mbalimbali za mashinani kuhakikisha kwamba pinde tu Jubilee wanapofanya kura zao za mchujo, pia wao wameajibika kwa mujibu wa sheria na kwamba hakuna wagombezi pale hivi ambao kwa njia moja au nyingine wanakiuka misingi ya sheria zetu za uchaguzi nchini Kenya.
Ndio. Kwa hiyo wiki ijayo pia tukutarajie tena studio zetu kutupatia ripoti kamili, maanake zoezi lenyewe ni kama linaelekea kumalizika wiki ijayo na mtakuwa na ripoti.
Naam. Wiki ijayo pia kabisa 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 kabisa. Alafu tutatoa ripoti ya mwisho pale ambapo tutakamilisha uchaguzi wote kwa jumla.
Ndio.
Nafikiri pale ambapo tutakapomaliza mambo ya mchujo Mei, tutatoa ripoti ya mchujo, halafu tutajitayarisha sasa kwa mambo ya uchaguzi rasmi, halafu pia tutatoa ripoti yetu kuhusu huo uchaguzi. Kidogo tutaangalia mambo yatakuwa vipi baada ya uchaguzi, alafu tutoe ile tunaita ripoti ya kutia tamati zoezi zima la uchaguzi.
Zoezi zima. Vyema, kabla sijakuacha, hali ikoje kulingana na demokrasia yetu hapa nchini na jinsi ambavyo mambo yanavyokwenda wakati tunapoelekea kwenye uchaguzi mkuu? Tumesalia chini ya miezi 4 kwenye uchaguzi ufanyike. Hali ikoje yenyewe? Unaweza kumshauri mtu wa nje akikuuliza saizi Kenya kukoje kulingana na swala la siasa, utasema nini?
Nitasema kwamba licha ya kuwa na changamoto hapa na pale, sisi ni demokrasia changa ambayo tunajaribu kupiga hatua ambazo ni za kisheria, na nafikiri tukibaki katika mlengo ule wa kuhakikisha kwamba tunaheshimu katiba yetu, tunaheshimu sheria zetu zilizoko katika kuongoza mambo ya uchaguzi, demokrasia yetu itazidi kukomaa, na ieleweke kwamba ni miaka zaidi ya 50 sasa tangu tulipopata uhuru, na hata demokrasia ambazo zimekuwepo kwa muda mrefu kama vile Marekani bado pia wako na changamoto.
Ndio. Ndio.
Kwa hivyo demokrasia ni jambo ambalo wananchi wa Kenya kwa jumla tutaweza kulikuza na kutekeleza demokrasia bora punde tu tutakapozingatia sheria zetu zilizoko na utendakazi wetu wa siasa uwe ni kwamba ni katika misingi ya katiba yetu, ya sheria zilizoko.
Sheria.
Demokrasia sio jambo tunalosema ni instant cup of coffee. Ni jambo ambalo tunalikuza kila wakati. So nafikiri kwamba uchaguzi huu uwe ni kielelezo sio kwa Kenya tu lakini pia kwa Afrika nzima kwamba tunazidi kukomaa kidemokrasia na kisiasa.
Safi kabisa, demokrasia changa ambayo inaendelea kukua chini ya misingi ya sheria, licha kwamba tuna changamoto. Nitakuwa nimesema sawa nikisema kauli kama hiyo.
Naam. Kabisa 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 kabisa.
George Mora, asante sana kwa kuweza kufika.
Naam. Asante. Morara, Morara.
Morara, tunakutakia kila laheri katika shughuli hii, na la msingi ni kuwaelezea Wakenya kwamba wadumishe amani.
Asante. Naam, wadumishe ili tuwe na uchaguzi bora, sio bora tu uchaguzi.
Chaguzi zinakuja na zinakwenda bila shaka. Aha. Asante sana.
Asante.
Ni George Morara, mtazamaji huyu ambaye ni mwenyekiti katika ile tume ya kitaifa ambayo inahusiana na masala ya utetezi wa haki za kibinadamu, akituelezea ripoti yao ya awali. Kumbuka ni kama wiki moja na nusu sasa tangu zoezi hili la kura za mchujo zifanyike katika vyama mbalimbali. Kesho chama cha Jubilee nacho pia kinaingia kwenye ulingo ili pia tuweze kuona je, demokrasia yao iko vipi katika chama kile ambapo watakuwa pia ni wenye kuchagua viongozi wao. Mtazamaji, tuendelee na taarifa zaidi. Na mbunge wa Gem Jakoyo Midiwo na mwenzake wa Rarieda Nicholas Gumbo wameitaka bodi ya uchaguzi katika chama cha ODM kuhakikisha kwamba upo usawa na uwazi katika mchakato mzima wa mchujo. Katika kaunti ya Embu nayo bodi ya uchaguzi ya chama cha Jubilee imevionya vyama vidogo vilivyo na uhusiano kisiasa na Jubilee kujiepusha kuvuruga na kuhitilafiana na mpango wa mchujo katika chama hicho.
Jakoyo Midiwo anapania kukitetea kiti cha eneo bunge la Gem kupitia chama cha ODM.
Thank you very much, sir. Tutawasiliana.
Naye mwenzake wa Rarieda Nicholas Gumbo akilenga kumng'atua gavana wa Siaya Cornel Rasanga. Na sasa wawili hao wameungana katika msururu wa kampeni kwa kutoa wito kwa bodi ya uchaguzi wa chama cha ODM kuzingatia uwazi, usawa na haki katika kura za mchujo chamani humo.
We just want integrity. Let the people have an open system. I heard the comments of the people. They're saying we are scared. We are not scared. And we have even accepted. Let them do it with the people who are allied to the governor. Except we shall not allow any shenanigans. No shenanigans.
But there is no Teso North here. There is no Teso South here, my friend. This is Siaya and that is Busia. So we are saying we want the integrity of the process to be upheld.
Na katika kaunti ya Narok, mwaniaji wa ugavana kupitia chama cha ODM Tiampate Ole Musuni amepuuzilia mbali madai kwamba amejiondoa kwenye kinyang'anyiro hicho na kumwacha Patrick Ole Ntutu wa chama cha Mashinani. Musuni aliyesema hayo alipokuwa akimzindua mgombea mwenza wake William Semeioe.
The journey to achieve transformation in the leadership of Narok County is on. We started the journey about 2 years ago.
Kwingineko, utata ulizuka pindi baada ya kutangaza matokeo ya mchujo wa ugavana huko Taita Taveta.
Take my word. Take my word. This will not be another Busia. Voi, we want to know the position of Voi now. We don't want them cooked. Can we know the results for Voi now? What has changed? What has changed from what you read in the morning in Voi and what has changed now?
Huko Embu, bodi ya uchaguzi ya chama cha Jubilee imevionya vyama vidogo dhidi ya kuvizia na kuvuruga mchujo wa Jubilee.
We do not expect them to participate in our primaries. We have no way of ascertaining that you are not a member of Jubilee and you are participating. But we expect that Jubilee Party has convincingly lobbied Embu people to join the party.
Na katika chama cha Amani chake Musalia Mudavadi, baadhi ya wagombeaji hapa Nairobi wameelezea hofu kwamba
If anybody thinks that because he or she has a lot of money, can buy the process, can corrupt the office, let us warn them today that if they attempt to do that, it is going to be very serious and it's going to backfire. We are prepared, we are ready, and we want to see this process to the end.
Shadrack Miti, KTN News.
Naam, hiyo ndio taswira kamili iliyoko hivi sasa katika masala haya ya kura za mchujo, mtazamaji, na kumbuka tutakuwa tukiendelea kukuarifu na kile kinachotokea kuhusiana na kura hizo za mchujo kupitia vyama mbali mbali. Katika taarifa nyingine, mtazamaji, wanafunzi katika chuo kikuu cha Kisii wamekanusha taarifa za hivi majuzi kwamba chuo hicho kimedorora na kusema kuwa hizo ni porojo zisizo na ukweli wowote. Viongozi wa chama cha wanafunzi chuoni humo wamekariri kwamba licha ya changamoto zilizopo, chuo hicho kimekuwa kikijizatiti ili kuhakikisha kwamba viwango vya elimu vinasalia kuwa vya juu na vyenye kuridhisha.
With a very comprehensive partnership program with overseas universities like Minnesota, USA, Kisii University continuously provides its students access to subscribed e-books, online journals, and a vast virtual library which has a rich research and learning content. Having a quality and assurance board that constantly monitors academics programs, research programs, lecturers, and students' attendance classes to ensure that quality is not compromised under any perceivable circumstance. An academically empowered and oriented teaching and non-teaching staff fraternity that selflessly supports students to learn, perform, excel, and connect with the corporate world at a close And primary level, ensuring their excellence.
Mtazamaji, jamaa watano ambao wanadaiwa kuwa ni wafanyikazi katika uwanja wa ndege wa kimataifa JKIA wamefikishwa mahakamani na kushtakiwa kwa makosa ya wizi. Inadaiwa kuwa washukiwa hao wamekuwa wakiiba abiria bidhaa kama vile simu, vipakatalishi na hata manukato. Watatu kati ya watano hao wamekubali mashtaka na kukiri kuhusika katika wizi huo na kuachiliwa kwa dhamana ya shilingi 100,000. Aidha, wawili wamekana mashtaka na kutakiwa kufika mahakamani siku ya Jumatatu wiki ijayo. OCPD wa kituo cha polisi cha JKIA Zipora Waweru amewataka wasafiri ambao walipoteza simu na bidhaa zingine katika uwanja wa ndege wa JKIA kutembelea kituo hicho.
The fourth and fifth accused person, similar amount. Prosecution will give you their statements and the documents they wish to rely on in their case. Come back on Monday, 24th of April, for pre-trial to confirm that you've received those statements and for fixing of a hearing date before this court.
The two suspects who made us succeed in this operation of arresting the three are workers of a cleaning service called One Way Cleaning Service. And the other workers are working with a company called Tradewinds.
Mtazamaji, watu wawili wamedaiwa kupigwa risasi na kujeruhiwa na wanajeshi wa KDF katika sehemu ya Muaraka kaskazini mwa kaunti ya Laikipia. Kulingana na wenyeji, maafisa wa jeshi wanawapiga na kuwaharibia mali yao kwa kisingizio cha kutafuta bunduki kwa wafugaji. Wa KDF wamedaiwa kuwashambulia wenyeji sehemu ya Muarak kaskazini mwa kaunti ya Laikipia wakiendeleza operesheni ya kutafuta silaha kutoka kwa wafugaji. Kwenye operesheni hiyo, wafugaji wawili wamepigwa risasi na kujeruhiwa. Kulingana na wenyeji, wanailaumu serikali kwa kuendeleza mauaji ya raia wake huku mali zao pia zikiharibiwa.
Leo nasikia uchungu sana moyoni. Brother yangu ameumizwa na serikali ya Kenya, serikali ambaye nimevotia, serikali ambaye ni kura yangu ndio imewaweka kwa ofisi, serikali ambayo wanatuumiza sana. Leo asubuhi jeshi ya Kenya wanakuja kuingilia herders, wachungaji walikuwa wanachunga ng'ombe yao innocently, they are not armed, hawana bunduki yoyote, walikuwa wanachunga ng'ombe yao. Unaona sasa ni hali mbaya sana, ameumizwa sana, ameumizwa sana.
Kina mama wameathiriwa pakubwa na operesheni hii kwani makazi yao yameharibiwa huku baadhi ya watoto pia wakipotea.
Ilikuwa tu kwa hali ya kupita kwa barabara, sasa ndio tukapata hao watu wameumizwa. Ndio sasa tunashindwa, hii serikali wameshindwa kupigana na Alshababu, sisi ndio tunaundwa bwana, hawatujali.
Mama alienda tu kupigwa akiwa kwake nyumbani. Hakuna vile ushaye kupata wakina mama wakichunga ng'ombe. Serikali inaenda kwake, wanapiga mguu, ameumizwa. Vijana walikuwa wanashotea ng'ombe maji, wote wawili wameumizwa. Kila mtu ng'ombe, huwezi jua ng'ombe yako iko wapi, wote wametapakaa.
Katika hospitali kuu kaunti ya Samburu, madaktari wanajizatiti kuokoa maisha ya wawili hao wakati mwathiriwa mmoja akisafirishwa katika hospitali kuu ya Kenyatta jijini Nairobi.
One patient had a penetrating chest wall injury, gunshot, so we have repaired the patient and is stable in good condition, but the other patient who had a facial injury, we have referred the patient to KNH.
Juhudi za kupata kusikia kutoka kwa jeshi la KDF ziliambulia patupu. Mwanamke mmoja huko Machakos amekuwa kielelezo cha jamii baada ya kutia fora katika biashara ya kutengeneza na kuuza meko licha ya kufiwa na mumewe. Kupitia juhudi za kushirikiana na vyama vya mikopo na benki, amemudu kupiga hatua hadi kiwango cha kuajiri mafundi bila ya hali yake ya ujane.
Marehemu mumewe alipokuwa hai, Tabitha Kalunde Makali alisaidiana naye katika uendeshaji wa biashara ya uundaji na uuzaji wa meko. Lakini huenda ikawa kufariki kwa mumewe ndiko kulikuwa chanzo cha mbinu na mikakati mipya katika biashara yake. Ujio wa kundi moja kwa jina Energy for Impact ulimpa msukumo na mwamko mpya. Mbali na kumpa mafunzo kuhusu biashara na ujasiriamali na mikopo, kundi hilo lilimfumbua macho kuhusu meko mapya ya kisasa yaliyoishia kupendwa na kuchangamkiwa na wengi.
Kabla ya kukutana na kundi hilo, Tabitha alikuwa akiunda aina moja tu ya jiko ambalo mbali na kutopendwa na wengi, halikuwa na bei ya kuvutia. Hata hivyo, kwa kuelimishwa kuhusu meko mapya kwa majina Jiko Smart na kuni mbili, maisha yake Tabitha yalianza kubadilika.
Na ni jiko moja mzuri sana kwa kuitumia kwa kila njia, na ni economical katika maisha. Unapata unatumia kila kitu kwa na haitoi moto nje. Ukitumia jiko yenyewe, moto wenyewe huwaga inakaa pale pamoja na inachoma sufuria, unapata inaivisha kwa haraka.
Ingawa alifiwa na mumewe, kunawiri kwa biashara kumemuondolea upweke na mzigo mkubwa uandamanao na masaibu ya ujane, hali ambayo kwa viwango vyote imemfanya kielelezo bora kwa jamii. Shadrack Miti, KTN Leo.
Na hatimaye kutoka katika kaunti ya Kajiado kule, wakazi wa sehemu ya Kitengela leo waliandamana wakitaja hofu ya kuzuka kwa ugonjwa wa kipindupindu kufuatia ongezeko la maji taka yanayoachiliwa na wenye majumba ya ghorofa sehemu hiyo. Waandamanaji hao ambao wengi wao ni wanawake wamelaumu maafisa wa afya ya umma kwa kuzembea na kutowachukulia hatua wahusika, huku wakiitaka serikali ya kaunti kuingilia kati suala hilo. Mamia ya watoto wako kwenye likizo hivi sasa na hivyo kuwaweka kwenye hatari ya ugonjwa wa kipindupindu katika eneo hilo.
Tuko na shida mingi sana kwa ploti, hatuwezi ingia. Kukinyesha kamvua kadogo tunafunguliwa sewage. Hata saa hii hatuwezi kanyanga kwa choo, kwa nyumba imejaa mpaka kwa mlango, watoto hawawezi toka, wakitoka nje wanaoga na hiyo maji chafu.
Watoto wameumia kila dakika, kila saa, wamama wako hosi, watoto kuhara kila time ukipitia hapa watoto wanachezea hiyo sewage. Mafi imejaa mpaka leo imeingia kwa manyumba zetu, mpaka tukauliza kwani tuko Kenya gani? Na ni watu wako na pesa, ni watu wa nini? Hata maji inaingia na wanafaa kutoa hiyo maji na njia yenye inafaa.
Sasa tunaomba health watusaidie hizo ploti zifungwe, kwa sababu mvua ikinyesha kidogo, hata kama si mingi, wanafungulianga hizo sewage. Na sisi ndio tunaishi upande wa chini, huwa zinaingia kwa nyumba.